Linamshtumu msimamizi wa bajeti kwa kuzuia pesa zinazonuiwa kutolewa kwa kaunti, likionya kwamba hali hiyo itakuwa pigo kubwa katika vita dhidi ya janga la COVID-19. Baraza hilo linasema linasikitishwa kwamba kaunti zinanyimwa pesa hizo kutokana na maswali yaliyoko kuhusu ukaguzi wa hesabu, ilhali wanatarajiwa kuongoza vita dhidi ya janga hilo. Kutokana na hali iliyoko ya COVID-19, baraza hilo limesema kuwa huenda likalazimika kupunguza idadi ya wajumbe watakaohudhuria kongamano kuhusu ugatuzi litakaloandaliwa baina ya tarehe 23 na 26 mwezi huu katika kaunti ya Makueni.
Baraza la magavana sasa linaonya kwamba kaunti zinakabiliwa na uhaba wa pesa na huenda zishindwe kushughulikia ipasavyo hali ya COVID-19 inayokumba nchi hii.
There is an increased pressure from emerging variants such as the Delta variant and others that are proving to be more transmissible and virulent. These variants have contributed significantly to the surge of infection rates noted in Western Kenya region. However, the region has been overtaken by the following six counties which have reported the higher number of infections: Nairobi City, Mombasa City, Nakuru, Kiambu, Nyeri, and Kilifi.
Baraza hilo linalaumu msimamizi wa bajeti likidai amezuia kutolewa kwa pesa kwa Wizara ya Fedha kutokana na maswali yaliyoko kuhusu ukaguzi wa hesabu.
It is important for the Office of the Controller to recognize that approval on requisition of funds is based on County Government's Appropriations Act, and the oversight role is purely the mandate of the county assemblies and the Senate.
Magavana hao wanaonya kwamba hawashughulikii tu janga hilo, ila ongezeko la wagonjwa walio na matatizo ya afya ya kiakili kutokana na msongo wa mawazo na wasiwasi unaotokana na athari za janga la COVID-19.
The most prominent manifestations is the rise of suicide cases. This has increased from 317 cases recorded annually in the past years to over 417 recorded this year, an increase of 100 cases.
Mbali na janga hilo, baraza hilo linasema kuwa baadhi ya kaunti katika maeneo kame zinakabiliwa na tisho huku ukame ukiathiri riziki zao, hali ambayo inahitaji mwingilio wa dharura. Huku visa vya maambukizi ya ugonjwa wa korona vikiendelea kuongezeka hapa nchini, baraza la magavana linatafakari kupunguza idadi ya wageni watakaohudhuria kongamano la ugatuzi huko Makueni. Nikiripotia Darubini, mie ni Ruth Wamboi.